Today's video nataka tuongelee award winner huu mjama mwenye amekuwa akinyakua manini kwanza na kutoa aibu Kenya. Bien kwanza, salute kwanza kwa Bien, kitu ya kwanza. Today's video tunataka kupiga ya Bien.
I had to put my life on pause and follow you where you're going. And if I make you my business, I suffer no loss. 'Cause I'm in love and it's showing. No flaws.
Chune denje, chune denje, usijinyime, ati una save. Chunga unaweza fikisha mita udedi ndani ya kabula. Ah.
Akili yenye imepanda chopa, akili imeenda imepanda ndege. Ukiangalia mtu kaa Bien, Bien hawezi linganisha na wasanii wengine huku Kenya. Wasanii wengine Kenya huku wanafikiria locally. They think locally. Unajua Bien nimeona ni mtu kulingana na height yake, anafikiria venye height yake inaenda. Height yake ni refu, so anafikiria urefu, anafikiria urefu na upana. Sasa Bien nimekuja kuona ni kama anataka kushikilia international hadi si ati ni ati mambo na South Africa, cause nimeanza kuona ameanza kupiga show kwanza London, na hiyo kwanza hizo show zenye anapiga London, msee, let me tell you something, show ka hizo Bien manze, big up, cause hadi wale Wakenya wenye wako huko Mayolo wanapata yenyewe kukua na ile umoja na wasanii wao wa Kenya, wanaonekana kweli wasanii wa Kenya bado wanatupenda, hadi wanatoka Kenya wanakuja wanatupigia show huku kwetu. Kweli wasanii wanatutambua mbaya sana.
Baby, when you whine and you're killing the boy. I say you're killing the boy now. You're killing the boy now. Extra pressure, baby, when you whine and you're killing the boy now. I say you're killing the boy now.
So Bien hiyo mambo yenye ameanza hiyo, na nimeona ameshikana na Diamond sana siku hizi, lakini kitambo Diamond alikuwa anadharau wasanii wa Kenya. At least nimekuja kuona venye Bien amekuja akashikilia akachukua hii nini ya si alichukua hii award fulani ya East Africa, hiyo medali ya East Africa whatever, Bien. Na tangu hiyo siku Bien achukue Diamond, unajua wa TZ wanafuata nyota hivi.
Taga bebe, tam tam, shokaga doze. Aya zege zege, wadana zege zege, jigi jigi, jigi jigi. Nothing control, control. Niso niso, ao jinjao, ananichanganya.
Nimekuja kuona vitu kaa hizo, wanafuata nyota, they ukua hapo hapo wanakufuata anywhere, hakuna mahali unaenda, wanafuata nyota yako. Sasa nimekuja kuona Bien ni msee hatari na venye ameshikana na Diamond, acha niseme tu hadi si Diamond adandi nyota kwa bure, lakini wanasaidiana, wanasaidiana. Nimeona sahii hadi Bien wetu kijana wetu sahii acheze local hadi akae na wasanii wa Kenya, kitu ya kwanza. Na kwanza kitu ya kwanza nimekuja kuona wasanii wa Kenya sahii nimeona wasikiki, hawapigi ngoma, wameenda wapi? Wameenda wapi? Tumekuwa na matop artist, kuna madiza hapo, tumekuwa na ngoma, tunapiga ngoma hash trending, hash trending, hash trending, lakini siku hizi tukiamua kuangalia hatuko kwa list, tumetoka, tumeachia TZ namba. Ni nini mbaya? Kwani studio zimechomeka? Studio ziko wapi? Wasanii wanafaa kuwa na hit after hit, hit after hit, hit after hit. Hii story ya kusema mnaachia ati sasa Bien grao ati juu mmeona Bien amechapa grao ina trend, sasa mmemwachia, acheni hizo. Mnaangusha ngoma, mnaangusha. Alafu tena nimekuja kuona video ingine, let me tell you something, nilikuwa napitia pale nimeona Bien kumbe watu wako na copy. Nilidhani Bien kwani amesota, kumbe si kusota, kuna mtu anafanana na Bien huko nje.
Eh? Nilipatana naye Kilimani, Nairobi, 2015.
Hmm? Nairobi.
Ai!
Ai.
Eh? Bien tuimbie.
Guy, wale anakaa BN.
Angusha mistari.
Kipara bila pesa kidonda.
Ah!
Cheki demu yako na kutoka.
Ati?
Wananitanga Maradona.
We, we.
Jumui wakata nikisonga. Usipandise mrembo bodaboda.
Ai!
Hiyo ndio siku ya mwisho utamuona.
Kweli, kweli, kweli.
Usiulize kaniligonga.
Ehe, ehe.
Niulize kile niliona.
Jamaa msee anakuambia anafanana Bien, hadi ukiangalia like hii picha na uangalie na hii picha ingine msee, let me tell, ah, jamaa anafanana mbaya, wanafanana, let me say is a copy, copycat, sijui kila kitu hadi sidhani whatever, hadi ukiangalia height inatoshana, design anavalia madigolo, kuangalia macho you can tell this is a twin brother of Bien, lakini hatujui kama ni twin brother cause nimekuja kuona kumbe hadi mimi nikiwa hapa najua sasa kuna mahali kuna twin brother wangu.
Bien msee ni alitoka from nowhere, let me tell, ni kama hadi ndo alikuwa amebeba kikosi ya the Sauti Sol, cause Bien tangu atoke Sauti Sol, let me tell, Sauti Sol ilidunda, hakuna kitu nasikia kwa Sauti Sol, hakuna kitu.
Hello. If you get to hear this song, somebody loves you. Say, yeah. Hello, hello, hello. Change your mind and come back home. Somebody loves you.
Hey yo, America, Sauti Sol's coming home to you.
Bien ndo alikuwanga, kwani ndiye alikuwanga light ya Sauti Sol ama nini? Cause hadi mimi kusema tu ukweli, kimimi sasa, kimimi kabla sijajua the Sauti Sol au wengine majina, nilikuwa najua Bien ndio Sauti Sol. Venye mimi nilikuwa tu najua, si ati nasema ati Bien ndo alikuwanga mwenye Sauti Sol. Nimesema Bien ndo nilikuwa najua ni Sauti Sol, cause hadi venye Bien alijichuna kando, kila mtu ajenge channel yake, mimi nilijua kama Bien Sauti Sol, na nilifuatana na yeye nikasikiza ngoma zake nikijua yeye ndo Sauti Sol manze. Kusema tu ukweli, sikuuba, cause hadi kwa the most ngoma mingi most nilikuwa naona kweli yeye ndo anatokea design, alafu design ule umemark ndio alikuwa ananyoa kipara, unajua hey, huyu mjamaa huwezi mconfuse. Naenda alikuwa anatupigia mahook. Huyu jamaa ni hatari saa. Mi Bien amenibamba, ngoma zake ni hatari sana. Sitaki ati ikuwe chuki ati zizi ati hivi ndio kunaenda, hapana. Mi Bien amenibamba, ngoma anapiga sawa, nimesikia kila kitu iko clear, sauti ni ile ile. Hadi mimi nilikuwa nadhani kwani huyu jamaa aliendanga shule majuu ama nini? Hii ni kama alipiga shule ya kwenda huko, alienda majuu shule kujifunza kupiga ngoma, cause hii kikosi mimi nawashuku sana. Ukiangalia tu kama the Sauti Sol, hiyo ni kikosi ni kama ilienda kujifunza music kwa shule. Hiyo si kikosi ati ile ilirauka na talanta, ama upate ilirauka na talanta, lakini kuongeza na education kiasi, cause hii mbogi venye naletanga sauti, my guy, let me tell you, hii lazima ikuwe imepitia shule. Alafu kuna hao wengine hadi ni huko nimeshuku sana, wanakuanga bado kwa the music hizi classes. Hawa vijana wanajiita Matata, bado kuna design na shuku. Ukiangalia wasee sana, kuna design na kam hawa jamaa unaona hii ni kama ilikuwa music class, hawa jamaa amepitia music class fulani ile. Lakini sasa tulikuwa tunaongelea Bien. Bien ni hatari msee, na tena Bien venye nilikuja kuona msee, alikuwa anashika internationally, let me tell you, ule jamani msee ameshikilia internationally hadi venye amachana na kikosi yake bado the Sauti Sol msee, lakini ye bado amebaki kwa internationally msee. So unajua msee, unaweza anzia locally tena uanze kuja huko international. Huyu jamaa alitoka tu hapo kama amegonga international na msee, huyu jamaa ametupigia mahit after hit msee, na hadi hit zingine unapata si ndo anapost, lakini akitoa hadi ngoma akiwa ameingia kuwa ngoma yako msee, hiyo ngoma inakuwa hit na kitu itakuwa hit, si ati itatrend part yako tu, hiyo part yako ndio itatrend, part yake ndio itatrend, cause siku hizi Kenya tumemwaminia huyo ndo mjamaa sasa enda ameshikilia love song huku hivi, enda ameshikilia ile sona rada.